Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
GEOF LEAH, sasa hivi kuna sakata linaloendelea la Prince Mpumelelo Dube ambayo inaonekana ameandika barua ya kuomba kuondoka Azam FC. Wengi wameanza kuhusia mara baada ya kuomba kuondoka, wengi wameanza kumuhusisha kwamba huenda anaenda vilabu vya Kariakoo kwa maana Simba na Yanga kwa sababu ndio ina nguvu. Lakini kubwa sana wanataja Yanga kwa sababu inaonekana kama ni wanamhitaji pia kwa muda mrefu, lakini pia ni kama revenge fulani kwa Feisal. Nini mtazamo wako? Unaona Dube ana nafasi ya kuondoka?
Ya kwanza mimi silitazami kama revenge. Nadhani ni maisha ya kawaida kabisa ya football. Tusiipe nguvu narrative kwamba Azam wanalipiza, I mean Yanga wanataka kulipiza kisasi kwa sababu kama ndio hivyo by the way. Kwa sababu at the end of the day kwenye football mchezaji anaweza kubadili moyo wake, unajua. Na Prince Dube inawezekana kwa miezi 6 iliyopita ameona kabisa kwamba yeye hayuko kwenye mipango ya kocha Ousmane Dabo na yeye ni mchezaji. Na unajua nadhani Dube tayari ameshafika miaka 30 and above. Kwa hiyo hana muda wa kusubiri tena. Unajua kuna umri ambao ukiwa unaweza ukavumilia kwamba sawa, ngoja ni improve wrong kocha. Lakini sometimes katika wachezaji ambao wamefika umri labda wa miaka 30 and above, huo muda unakuwa huna. Kocha hana time na wewe, ni time ya kumove on. Na nadhani Dube ameliona hilo. So fair play kwa Azam kwa sababu wametambua nini ambacho mchezaji anataka, wametambua pia wao nini wanataka, na hawajatengeneza situation ya ambiguity, hawajatengeneza situation ya utata. Wameeleza stance yao. Huo ni uungwana ambao nadhani unapaswa kupongezwa. Nadhani it's exemplary, inaonyesha class ambayo Azam wana nayo kazi. Kwa sababu sometimes unajua huwa kwenye football yetu kuna mambo ya kukomoa kwamba fulani yule asicheze tena mpira. Kuna watu wengi wamestaafu kwa sababu ya kauli za watu tu, kwa sababu mtu fulani ana mamlaka na vitu kama hivyo. Sasa walichofanya Azam wao ni kueleza wazi msimamo wao uko wapi, which is a good thing nadhani. Kwa hiyo kwa mchezaji yeye mwenyewe hili linaweza likawa linarudi kwa Azam pia. Inawezekana Dube ameona kwamba amekaa Azam muda mrefu na haoni kama hii project labda kwa kulingana na kile kinachosemwa kwamba Azam kwa sasa hivi labda msimu huu hawaangalii kombe, wanajenga timu ya miaka 3, so in those 3 years labda yeye Dube hatakuwepo. So anaona kabisa kwamba mimi future yangu labda nataka walau kuachieve kitu, na anaona kwamba kuna sehemu ambako anaweza kuachieve hicho kitu na maybe ni nje ya Azam. So nadhani mpira uko kwa mchezaji mwenyewe na wale ambao wanaamini wanataka huduma yake, kwa sababu Azam wao wameweka wazi kabisa msimamo wao. So uzuri ni kwamba walichofanya Azam wametunyima fursa ya kujadili, kwa sababu nadhani unakumbuka kwa mfano kwenye issue ya Fei kulikuwa na ambiguity nyingi sana, na hizi ambiguity zilikuwa zinatokana na kuna vitu vingi unakuta hujui msimamo wa klabu. Klabu inaonekana kwamba inamtaka mchezaji, lakini huku nyuma kuna baadhi ya viongozi labda wanataka kumkomoa na vitu kama hivyo. So Azam walichofanya wao wamewanyima watu fursa ya kujadili ama ya kuweka zogo, kwa sababu wao wameweka wazi kwamba huyu mchezaji ana mkataba huu ambao umebaki, na kwa yule ambaye anamtaka alete kiasi hiki cha fedha, lakini pia sisi tunaheshimu matakwa ya mchezaji kwamba hataki tena kuendelea kuwepo Azam, which is fair play to them.
Wanataka dola 300,000 kuvunja mkataba, na inavyoonekana hapo inavyohusishwa kwamba Dube atabaki nchini hapa. Unadhani kuna klabu itaridhia au itatoa usajili huo? Na katika historia labda unadhani katika vilabu vyetu vya Simba na Yanga afisha kutoa hela hiyo kusajili mchezaji?
Sidhani kama Simba na Yanga zimewahi kutumia dola 300,000 kumsajili mchezaji mmoja, sababu dola 300,000, unajua kwa rate ya sasa hivi dola 100,000 nadhani inafika milioni 250. So kwa haraka haraka dola 300,000 is somewhere around milioni 700. Umeelewa? Sioni kama kuna timu ya Tanzania katika historia yetu imewahi kumsajili mchezaji mmoja kwa kiasi hicho cha fedha. Nadhani hizi ni fedha ambazo if we go back, nadhani if I'm not mistaken Okwi ama Chama wakati ule, or maybe hata Mayele, maybe wameuzwa kwa thamani hiyo, lakini sio hivi vilabu kununua. Lakini nadhani Azam iko kwenye haki yao ku demand hiyo transfer fee as long as ipo kwenye mkataba, kwa sababu mchezaji Wana mkataba nayo wa miaka 2.5 umebaki. So normally hiyo ndio thamani yake, valuation yake kwa sasa hivi ni hiyo. Kwa hivyo doesn't mean necessarily kwamba ndio utoe hela hiyo, lakini angalau inayokaribiana na hiyo, kwa sababu thamani ya mchezaji ni kile ambacho klabu mbili zinaweza kukaa na kukubaliana. Klabu mbili zikikaa na kukubaliana kwamba bwana Rama thamani yake ni milioni 50, hiyo ndio thamani yake. Klabu mbili zikikaa na kukubaliana kwamba bwana Augusto milioni 100 ndio thamani yake, hiyo ndio thamani yake. Klabu mbili zikikaa zikisema kwamba Jeff hii ndio thamani yake milioni 10, hiyo ndio thamani yake. So hiyo maybe ni starting price tu. At the end of the day kuna room for negotiations kwenye football. Na uzuri kwa mara nyingine mimi napenda kurudi pale pale, Azam ni waungwana. Hawatosimama kwenye njia ya Prince Dube as long as wameona kabisa kwamba huyu ni mchezaji ambaye maisha yake yako nje ya klabu. We've been there with Mudathir Yahya, tuliwahi kuona Abubakar Salum Sure Boy, tuliwahi kuona kina Aishi Manula wakati ule, even though wale mikataba yao ilikuwa imeisha. So sidhani kama Azam watakuwa wasumbufu kwenye hii issue, even though sioni hiyo hela mchezaji huyo akinunuliwa kwa hiyo hela. Inawezekana hata akauzwa for way less money ili mradi tu aondoke, kwa sababu Azam mara nyingi ikifika situation kama hii wao wanakuwa hawataki matatizo, wanataka kumaliza kila kitu, mchezaji arudi akacheze na wao waendelee na maisha yao. So that's the only way naliona hili linaenda kuisha.
Baada ya kutoka jana, Haji Manara kupitia ukurasa wake wa Instagram alionekana akiandika kwamba anataka mashabiki wa Yanga wahamasishe wamchangie dola 300,000 Dube awe huru. Ni kama kilichotokea kwa Faisal Salum mwanzoni ambapo anataka kuondoka Yanga, watu walihamasisha, ikiwemo Ahmed Ally pia alihamasisha watu wamchangie ili awe huru kumalizana na Yanga. Kwako unalichukuliaje?
Nadhani wakati ule kwa issue ya Faisal, kulikuwa na kesi. So kulikuwa na legal fees za kulipwa. Nadhani ndio chanzo cha zile fedha kuchangishwa, kwamba zilikuwa ni fedha ambazo zilikuwa zinatakiwa kama legal fees kwa ajili ya kupeleka kesi FIFA, sivyo? So ambacho amefanya msemaji wa zamani wa Simba, nadhani ni masiara yake tu, kama ilivyozoeleka watu wachukulie hivyo. Sidhani kama at the end of the day Yanga ni taasisi na wao wanaelewa image yao iko vipi, wanaelewa kwamba wanahitaji kulinda heshima yao kwa jinsi ambavyo wana deal na vilabu vingine, na as long as Azam wameweka msimamo wao wazi, sidhani kama tunapaswa kuchukua kiu kwa mtu ambaye tunajua amefungiwa, tunajua hayuko kwenye mipango ya ama operations za kila siku za Yanga. So na nimeona watu wametoka wanazungumza kwamba huu sio msimamo wa Yanga, japo klabu yenyewe haijatoka na kukanusha hilo, lakini kwangu mimi nimechukulia kama masiara tu, kwa sababu at the end of the day yeye Dube mwenyewe hajasema, labda hii ni hint tu anatupa kwamba labda ni klabu gani ambayo ina interest naye, lakini nadhani viongozi walioko madarakani Yanga should be careful, kwa sababu huyu ni mtu ambaye labda amefungiwa na ingekuwa busara kwake yeye kusubiri labda adhabu yake iishe ndio arudi kwenye hizi shughuli zingine. As for now ni kama anawaingiza matatizoni viongozi wa Yanga.
Kati ya Simba na Yanga, wapi ana suit Dube katika timu hizo mbili?
No, he's a good player na nadhani ana suit kokote tu, kwa sababu unajua tuko katika era ya mpira ambapo makocha wako flexible. Makocha kwa mfano Miguel Gamondi, Benchika Simba, wote ni makocha flexible, na sometimes unatengeneza mbinu zako kulingana na wachezaji ulionao. Kwa hivyo when a player becomes available, kama kocha yoyote kati ya hawa wawili atamtaka, nadhani timu yoyote kati ya hizi mbili Dube anaweza kusuit, kwa sababu Dube anaweza akatokea pembeni, anaweza kusimama mwenyewe, anaweza kucheza vizuri kama second striker, ana pasi nzuri ya mwisho, he can take on players, ana uwezo mzuri tu wa kufunga magoli ambayo wengine wanatengeneza kama target man. Kwa hivyo ukiangalia kwa mfano kama Simba sasa hivi wanacheza direct football, na faida ambayo Dube anakupa nafasi kubwa sana ya kucheza na mshambuliaji mwingine. Unajua kuna washambuliaji ambao yeye anaweza kucheza yeye mwenyewe, labda kiuchoyo, timu yote ikimwangalia yeye, lakini Dube ni mtu ambaye yuko comfortable hata pale ambapo hafungi. Kwa hiyo ukiangalia Yanga nadhani anaweza kucheza, Simba nadhani anaweza kucheza. Cha msingi ni motivation yake. Unajua we need to ask ourselves kwamba Dube mara zote alizokuwa Azam was he really motivated? Na labda tunapata confirmation hapa kwamba kwa muda mrefu hakuwa motivated, yani moyo wake labda haukuwepo pale. Unajua Azam sometimes wana hiyo changamoto kwamba wachezaji wako pale kwa sababu it's a good team, maisha mazuri, lakini sometimes hakuna wachezaji wengi wa kizazi hiki ambao Azam iko mioyoni mwao the same way ambavyo Simba na Yanga ziko kwenye mioyo ya baadhi ya watu. Maybe hiki ni kitu ambacho with the test of time, baada ya miaka 10, 20, 30, vizazi na vizazi, Azam nao watakuwa na DNA kwa baadhi ya watu na watakuwa ni hiyo club. Kwa hivyo maybe Dube tunaweza tukamuona Dube mpya once atakapoenda kwenye hivi vilabu. Nadhani muangalie mtu kama Mudathir Yahya. We've never seen this football kwa Mudathir Yahya akiwa Azam consistently. Tulikuwa tunaona hints tu, lakini umeona anachokifanya sasa hivi. Kuna wachezaji kwa mfano ukiangalia longevity aliyokuwa nayo Aishi Manula anayozidi kuimprove, ukiangalia jinsi ambavyo amekuja kuevolve alipokuja Simba, kuna kitu cha tofauti na wakati akiwa Azam. Kwa hivyo maybe hilo pia linaweza likawa factor na kumfanya Dube aonekane kama mchezaji mpya kabisa ambaye hajawahi kuonekana. Nadhani kwa mfano unaweza kuona kuna baadhi ya wachezaji ambao huwa wanatoka Simba na Yanga wanakwenda Azam. Maybe inakuwa ni wrong timing ambayo ina coincide na wao kushuka viwango, ama inakuwa ni kukosa labda msaada wa watu wengine waliowazunguka, ama kukosa ile push ya mashabiki, kwa sababu mashabiki wa Simba na Yanga sometimes pressure yao ile inatosha kummotivate mchezaji. Kwa hivyo hilo labda linaweza likatokea once atakapoenda kwenye timu yote, lakini kujibu swali lako, nadhani kokote pale, iwe ni Simba ama Yanga, ana suit vizuri, kwa sababu Dube ana sifa moja ambayo washambuliaji wengi hawana. Dube ni mtu versatile, yani ana uwezo wa ku occupy roles nyingi. Anaweza ukacheza 4-3-3, Dube akatokea pembeni kushoto ama kulia, akatokea katikati pale. Unaweza ukawa na mfumo ambao unamiliki sana mpira, una washambuliaji wawili, mtu anasimama juu na mwingine analazimika kudrop. Dube anakupa faida zote hizo, na ndio aina ya wachezaji ambao wanatakiwa. So whether it is Simba au Yanga, I believe anaweza kuperform.